Siku moja shetani alikwenda kumjaribu Yesu. Hii ilitokea baada ya Roho kumtwaa na kumpeleka nyikani ili aweze kujaribiwa huko. Yesu alikaa huko kwa siku 40 mchana na usiku akifunga. Mwisho alihisi njaa. Ndipo shetani akamjia na kumwambia, "Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate." Naye Yesu akamjibu akimwambia, "Imeandikwa, mtu hawezi kuishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu." Naye shetani akaendelea kumjaribu, akamchukua Yesu mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu na kumwambia, "Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe." Yesu akamwambia tena, "Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako." Shetani hakukata tamaa, akamjaribu Yesu kwa mara ya tatu. Akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyeshea milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, "Haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia." Ndipo Yesu akamwambia, "Nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake." Ndipo Shetani akashindwa na kumwacha Yesu akaenda zake.